Nisimamia inwani 10 ya mwisho imebaki, tufanye ibada ziada, tuongeze ibada na khairati na taati mbalimbali. Nimesema watu mcha Mungu walikuwa wanatafuta chance ya siku 10 ya mwisho, walikuwa wanakesha, wanafanya ibada, wanajua hii 10 ya Ramadhani wote utukufu, lakini 10 ya mwisho utukufu zaidi, kwa ajili iko ndani yake Lailatul Qadr, ambayo Mtume sasa anasema iko 10 ya mwisho, na huenda itakuja katika asilimia nyingi katika witri 21, 23, 25, 27, 29. 27 kuja moja kwa moja mtu anajiandaa Lailatul Qadr sio sahihi. Naam, yuko sahabi ameapa asema 27 ijtihada, lakini Mtume asema tafuteni katika 10 ya mwisho, na huenda atakuja asilimia nyingi katika witri. Katika witri 27 ipo, lakini sio 27 kila mwaka upo. Ala kulli hal, mcha Mungu wanatafuta chansi hii, wanafanya ibada mbalimbali 10 ya mwisho ili apate daraja kubwa katika peponi, awe wote mbele ya awe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye kiongozi wetu, yeye ni mtu tunamfuata yeye. Kila ibada unafanya kama mtume hajafanya, hujafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha au kufuata, tengeneza ibada kutoka akili yako tu, haikubaliki. Allah hawezi kubali ibada yetu yote mpaka tumfite njia ambayo amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah amemsamehe dhambi yake ya mbele na nyuma, mitangulia, kila kitu dhambi yake Allah amemsamehe. Pamoja na hivi, ilikuwa anajitahidi katika ibada siku yote, hata nje ya Ramadhani. Ilikuwa na Ramadhani vile vile anazidisha, lakini ilikuwa 10 ya mwisho ilikuwa anazidisha sana. Mtume alikuwa haachi kusimama wa usiku kabisa, hata katika safari wale wanasali rakaa mbili alikuwa haachi sallallahu alayhi wasallam. Mpaka Mtume sallam anafanya ibada ya usiku, kusimama usiku nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani, mpaka mguu wake ilikuwa anavimba sallallahu alayhi wasallam, manake anasimama sana sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam kawaida yake kama inaingia 10 ya mwisho, ilikuwa hadithi anasema ilikuwa anakaza, yani mizara huu kikoo yake, kikoo nakusudia maanake anasimama vizuri kwa ajili ya ibada, sio maanake anachukua eti mkanda anakaza hapa. Maanake alikuwa anasimama vizuri, hashughuliki kitu yoyote 10 ya mwisho, na alikuwa anamamsha wake zake na watu wake ile na yeye asimame naye katika qiyamu al-layl. Kama amesema mama yetu Aisha radhiallahu anha, mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alikuwa anajitahidi sana, anafanya juhudi kubwa katika ibada. 10 ya mwisho alikuwa siku nyingine haifai, yani kila siku na sallam anajitahidi katika ibada nje ya Ramadhani na Ramadhani, lakini 10 ya mwisho anasema Aisha alikuwa anazidisha ibada sallallahu alayhi wasallam. Vile vile ilikuwa Mtume anakithirisha istighfar, mpaka imesema imekuja hadithi yeye anastaghfir kwamba Mungu msamaha kwa siku zaidi ya 70 mara 70 na hadithi nyingine zaidi ya mara 100 sallallahu alayhi wasallam. Sasa sisi Mtume anafanya hivi, Allah amsamehe dhambi yake, mimi na wewe takiwa tuzidishe sana, tuna madhambi, tuna pungufu sana, tuzidishe siku hii tauba kwa Allah Taala, tuache maasi kama fanya riba, acha riba, zina, acha zina, alafu tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika 10 ya mwisho nimesema yuko Lailatul Qadr ambayo Mungu anasema ndani yake ameshusha Qur'ani, na yeye bora katika siku 1000, yani kama anafanya ibada siku 1000, siku ile bora kuliko ibada mtu anafanya siku 1000. Sasa siku ile siku ya amani, malaika inashuka Na siku kama watu wasema lugha watu wengine, siku ya qismatu rizqi siku Lailatul Qadr, sio 15 Shaaban. Katika kauli sahihi na hadithi kwa wazi, na katika aya inna anzalnahu fi lailatin mubaraka fiha yufraqu kullu amrin hakim. Anzalnahu ay alquran, Quran tumeshusha katika siku tukufu. Allah anagawa kila kitu, anapanga siku ile Lailatul Qadr, sio Lailatu 15 Shaaban. Amepokea Imamu Tirmidhi an mama yetu Umu Salama anasema Mtume saa sallam 10 ya mwisho Ramadhan haachi mtu katika watu wake, lazima amamshe. Na Ali bin Abi Talib anasema kama akhrajahu Tabarani, Nabii saa sallam alikuwa anamamsha siku 10 ya mwisho wa Ramadhani watu wake, hata mdogo hamachi, ambaye mdogo hamachi, mdogo ambaye anaweza kusali. Sasa siku hii tukufu takiwa tufanye juhudi kubwa sana, tufanye ibada, tujitahidi sana katika utukufu huyu. Hii ilikuwa madhumuni ya khutba yangu kabisa. Lakini unafanya ibada 10 ya mwisho, zinaa uendelee naye, unakula hela ya watu, mdanganya watu, unafitinisha watu, kwa mchawi wewe namba 1, uchakachua ni wewe namba 1, mbea wewe namba 1, kusengenya watu wewe namba 1, kila kitu kwako unakula tu, hujali haram haram. Uko katika dalali unazidisha maradufu, unaenda dukani unanunua vitu, unamwambia milioni 5, fanya milioni 7, na wewe mwenye duka usikubali, unamsaidia katika hii dhulma. Yani bidhaa milioni 5, kama ika milioni 7, na wewe unakubali, unaangalia biashara. Huyu umemsaidia wewe katika kula haramu. Na Mungu anasemaje? Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Tuache husda na chuki. Mtume anasema chuki na husda sio tabia ya ummati wangu, tabia ya watu ahlul kitab, Wayahudi na Kristo, lakini imeingia kwetu ku siri siri. Mara nyingine nakwambia mwalimu anafundisha mwanafunzi kitu mbaya, mpaka anashangaa mwalimu, "Oh, mbona mwanafunzi amenizidi mimi?" Yaani hii kitu sio kwetu sisi, husda na roho mbaya na roho ya korosho imekuja kwetu, sio tabia yetu, lakini sisi tumemzidi wao. Chuki sisi, husda. Alafu kitu mbaya tunatumia dini kama ngazi, tunatumia dini kama bazia, kumbe ni uongo, ni mambo binafsi. Tuache mara moja, tuache katika hii mwezi Ramadhani fursa. Huwezi kudanganya Mungu, huwezi kudanganya mimi, lakini Mola wako utadanganya wapi jamani? Na Mtume anasema kama mtu anataka aingie peponi, apate peponi sehemu ya yani unasema ni yani town katikati, sehemu ya hot cake, nyumba hot cake, awe na tabia nzuri. Sawa, msikiliza, mtu anyanya anachakachua, anakujazia isado chini hamna kitu, bonyeze hii naruka buu, mnadanganya nani? Mtu anakuuzia gunia sio nini, unaenda kule nusu ni mbovu. Wao wanapata hela nyingi, lakini haina baraka. Mungu hawezi kuweka baraka mali haramu. Wewe sahau, usijenge nyumba yako mali haramu, usimlishe watoto wako mali haramu, wallahi itarudi kwako. Na wengine hawaelewi, ana hela na kila kitu mashallah, watoto wake nauma, huyu ana ugonjwa, damu inakauka, hajui. Nitakaye rudi nyuma, umefanya nini? Ombe Mungu msamaha, Mungu anakubibu kabla hujafa. Kiswahili yangu umeeleweka? Kufunga sio kuacha chakula ni nami hii, lakini kuacha kila kitu haramu. Msema watu chumu sio nini, mambo hii, unakaa kijiweni kule unajenga. Ushaona kijiweni siku moja moja ni white, kijiweni watu wanakaa nyeusi. Kwa nini? Sio wanafanya dhulma kule, nashuka ghadhabu arrahman. Sio kijiweni yote, wengine ambayo mambo yao hii kumsema watu, kutengeneza, kufarakisha umma. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka tafarraqa tafarraqa ma'ida ma'sum ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Jazakumullah khair. Nafungua swali ya mlango wa swali. Leo mimi kila kitu naendesha mimi. Semeni mashaallah.
Tunaona hapa hapa huzuni sasa. Sema acha huzuni, tupigana hapa hapa. Allahu akbar. Naam. Ulama wanasema kama mtu ana khairi mambo mzuri, kusema masha Allah haitoshi. Sema tabarakallah, masha Allah, tabarakallah. Kwa nini? Wanasema masha Allah, unasema kitu kama wewe yako. Ingie nyumba yako, mtoto wako amkuletea gari surprise. Sema masha Allah. Hayo mali yako hii. Lakini ndugu yako unasema tabarakallah. Umeelewa vizuri? Unashuka katika aya sura al-Kahf, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Naam.
Anayeuliza swali aje hapa.
Swali matano tu eh.
Nauliza swali moja tu, usiulize A B C D. Utakuchosha.
Salamu alaikum.
Msalamu.
Mimi swali langu, kuna watu
Sio angalia hiyo kamera kuone au hamna haja. Simama.
Swali langu shekhe, kuna watu wanafunga katika huu mwezi na walimu tu wazuri kusoma dini vizuri tu, lakini hawaswali. Je, somo zao vipi? Hukumu yao shekhe?
Alhamdulillah. Mtu ambaye anafunga tena hasali, kitu ajabu. Kama mtu amebeba gunia mchele 200, lakini gunia 5, yani kilo 5 hatakubeba. Nakusudia hivi sio napunguza hadhi sala au ibada ya Allah. Maana sala dakika 5 10 nyepesi, lakini kufunga ni zito, masaa 12, njaa, jua hii. Sasa huyu umevumilia, kwa nini usali? Ni kitu ajabu mtu, mimi inachanganya kabisa. Yani huu nguo vizuri kubwa unaweza, ambayo ina tabu, lakini hii nyepesi utakufanya. Na Mtume katika hadithi anasema mtu ameacha sala ni kafiri. Sasa huyu yuko katika kafiri. Sasa kabla wewe unasema vipi sala za yeye mwenyewe yuko katika Islamu au yuko nje ya Uislamu, ina ametoka kabisa. Mwingine anasema anatoka, yuko atakutoka, yani kafiri, wanasema wengine. Sasa mtu kafiri, somo yake kafiri itakubalika? Ni hatari. Sasa vijana hawasali kabisa, omba Mungu msamaha, ni hatari. Omba nasaha, asiache sala. Naam.
Mwingine anaona maswali, nakuja. Karibu.
Wabarakatuh. Sheikh, swali langu nauliza hivi, mwanamke ambaye amediriki mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini akawa ni mjamzito na katika mwezi huo hakuweza kabisa kufunga mpaka mwezi uishe, hukumu yake ni nini? Na kama mume yupo, je, mume anaweza akamsaidia baada ya Ramadhani?
Alhamdulillah. Mwanamke kama ameingia na mwezi Ramadhani, ana mimba au ananyonyesha mtoto, imekuja kauli Umar, Abdullah bin Umar anasema Mtume saa sallam kapunguza sala nusu katika musafir, na mgonjwa Allah akamfanyia takhfifi somo yake na mtu safari, na vile vile mwanamke ana mimba na mwanamke ananyonyesha. Na Allah wadaa maana yake ameondosha, sio ameondosha moja kwa moja, ameondosha wakati ile, baadaye atalipa idatu min ayamin ukhra. Ameondosha kwao alhamil walmurdi. Hamil mwanamke ana mzito na mwanamke ananyonyesha mtoto, Mungu ameondoa kwao somo ai wakati katika hali hii. Sasa mwanamke hii madama ana mimba asifunge, baada ya kujifungua vizuri kupata afya yake ndio vizuri, lazima alipe yeye, mtu mwingine hawezi kumlipia maadamu yeye yuko hai. Naam.
Kwa faida zaidi.
Naam.
Kuna huyu kaingia Ramadhani mjamzito, Ramadhani imeisha, ajifungua, kaanza kunyonyesha. Ramadhani nyingine imekuta mjamzito, baada ya Ramadhani ananyonyesha, zimefika Ramadhani takriban 3, bado ana madeni hajaweza kuyafunga.
Hii jamaa ajani, hii jamaa ajabu sana. Hii kiwanda hii inafanya kazi tu, mashallah, barakallah. Hata kiwanda kingine lazima apumzike, alifanya service hiyo. Kurekebisha kidogo, kuosha osha, si bora ni yuko kazini tu. Hii sitamani ina sio haram, lakini haipendezi. Qur'ani ametaja walwalidati yurda'na auladahunna hawlaini kamila man arada an yutimma radaa. Kina mama lazima amnyonyeshe mtoto miaka 2. Sasa miaka 2 mtoto hawezi kupata. Na sisi najua mtu yote anaona ana upungufu wa kalcha ya mfupa ni alikuwa hajanyonya vizuri maziwa mama. Sasa mtoto anamdhulumu, acha mtoto kwanza apate haki yake miaka 2. Sasa hao alafu ya pili una mwanamke yuko tabu, choka mapema, mwaka ana mzigo, mwaka anaonyesha mtoto. Yaani wewe ujaamba maskini ku labda huyu ana hasira na mke wake, ana hasira naye ataka kumkomesha labda. Hiyo sio sahihi. Lakini ulama Sheikh Hamza anasema kafara anafanya, sijaona ushahidi, ni ijtihadi ulama. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen wengine anasema hii deni ya Allah lazima atalipa siku ambaye amefungua yuko free, lazima alipe. Kama amekufa mwanamke hii kabla hajalipa deni, hajapata fursa kulipa deni hii, watu wake sasa watamfunga kwa niaba ya yeye. Wengine anasema atalipa chakula. Wote kwa hadithi ya Mtume amethibiti, kama mtu amekufa anadaiwa deni, watu wake
Tamlipia,
watamlipia. Hadithi nyingine imekuja Aisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Ibn Abbas, Mtume sallallahu anasema yut'am anhum, watalishiwa kwa niaba yake.
talishiwa,
Sasa tunaye afungue, yani watu wake afunge, alipe kufunga, na wengine alipe kutoa chakula. Kuja hadithi hii ulama wamesema somu tumlipia mtu amekufa anadaiwa somu kama ilikuwa somu ya nadhiri. Ya pili soma kawaida hata Ramadhani tutamlipia chakula. Wote ni masala sawa, hamna shida. Lakini mwanamke hii lazima alipe, lazima alipe deni ya Allah. Hatuna ushahidi ya kusema yeye alipe chakula, hakuna ushahidi hii. Manake hii ulama Ibn Uthaymeen anasema mtu anaweza kukwepa hii,
kawa na nabeba mzigo kila mwezi.
anaweza kukwepa. Naam.
Mwingine swali la mwisho. No. Karibia hapa, ukiwa una nini karibia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Mimi swali langu nimepata kusikia kwamba kuna sunna inaitwa sunna tasbih, ambapo Mtume alimuhusia Ali radhiallahu anhu aiswali kila siku, akishindwa kuiswali kila siku basi aiswali kwa wiki mara moja, akishindwa hapo aiswali kwa mwezi mara moja, akishindwa hapo aiswali kila mwaka aiswali mara moja, na akishindwa hapo basi katika uhai wake wote aiswali mara moja. Lakini pia nikapata kusikia kwa mashehe wengine wanasema kwamba hii haijathibiti, ni uzushi. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi hapo kidogo, imekaa vipi?
Alhamdulillah, hii ni salatu tasbih, sio sunna tasbih. Salatu tasbih ni sala kama tunasali sisi, na Mtume hajamfundisha Ali, kamfundisha babake mdogo al-Abbas, Abdullah bin Abbas, babake Mtume kamfundisha. Hadithi hii ipo kabisa. Ulama wengi wanasema dhaifu, wengine wengi wanasema ni sahihi. Yani ulama ulhadithi, bingwa wa hadithi, wamekhtalafiana kwa mujibu hadithi, je, imethibiti kwa Mtume au hajathibiti? Hii masala ya ilmu alhadith, wanafunzi wanasoma ilmu alhadith wanajua kwa nini wamekhtalafiana, watu kupokea hadithi hii wamekhtalafiana kwao. Katika ulama wanaona sahihi hadithi Sheikh Al-Albani anasahihisha hadithi, sahihisha kabisa katika Sunan Abi Daud au Ibn Majah, mmoja wao anasahihisha, anasema hadithi sahihi, na anataja kwa nini sahihi. Na ulama wengine wanaona hadithi dhaifu, kila Ahmad bin Hanbal na wengine na Sheikh bin Baz na Uthaymeen wanaona dhaifu. Sala ulama kuona hadithi sahihi, hadithi dhaifu, masala ijtihadia.
Kama wewe umeridhika na ulama hao wanasema sahihi, unaona sahihi, usimshambulie hao na hao wasikushambulie. Kusoma kusema mtu hajathibiti batil dhaif uzushi, hii mimi sikubali. Takiwa useme hadithi, naam, yupo ulama wengi wanasema dhaifu, wengine wengi wanasema sahihi. Mimi niko katika ulama wanasema dhaifu, basi tutakuwa kuheshimu hapa. Lakini unasema kusema hakuna, hajathibiti, uzushi, hii sio ilmu. Sasa uzushi mtakuletea Sheikh Albani na sahihisha na wengine ulama wengi, utasema nini? Nakuletea ulama wakubwa tunamheshimu sisi, ulama zetu ambao washatangulia mbele ya haki, ulama wa Shafiia wengi wanasahihisha hadithi na ulama specialist wa hadithi. Kwa hiyo wewe umeona Sheikh mmoja akasema kwake sio sahihi, sio sahihi. Sama umeridhika na Sheikh, umeridhika naye, atakuheshimu, lakini utaje pale upande wa pili, jamani, hadithi ina gogoro baina ulama, lakini mimi nakubali ulama wanasema uzushi haifai, takuheshimu, sio maana lugha yangu. Na unasimama hajathibiti hii uzushi haramu, sio sahihi, sio ilmu. Wale uzushi hivi zina vipi? Wakwambia haramu haifai. Kwa nini? Ushahidi uko wazi, aya na hadithi. Lakini masalina gogoro, kila mmoja ana msimamo wake. Ulama ambaye sio kila mmoja amedhoofisha katika matamanio. Hadithi kumpokea ina masharti yake msingi, kila mmoja akajitahidi. Toa mfano ili Uislamu aelewe. Mtume, watu wa polisi hao chunguza masala fulani, Mtume Sheikh Hamza achunguze, Mtume Ahmad Sharif achunguze, kila mmoja hajui ingine, wale ripoti tofauti, na wao hawataki rushwa wala hapendelei huyu, lakini kila mmoja afanye juhudi yake. Akasema huyu mtu hahusiki. Ahmad Sharif kasema huyu mtu anahusika. Sasa huyu kahusika, kasema kaweka mbele zake, na huyu anasema nahusika, weka.
Maelezo yake,
Sasa wote kila mmoja afanya nini kazi yake ambayo yeye amechunguza na ameelewa.
kazi yake.
Sasa kwambia hao wote ni mwanadamu uadilifu wanayo, hauchukui rushwa ni. Sasa mkubwa hapa anatakiwa ambaye anzidi ilmu. Sasa mimi na ilmu gani mpaka nimfuatie Albani aseme yuko amekosea au huyu Ibn Baz kakosea? Mimi sina ilmu hii, siwezi kumpata wakubwa. Na hata kama Ibn Baz, Albani, ulama kabla makhtilafiana hadithi. Sasa salatu tasbihi kama mtu amesali hatuwezi kumwita mimi bid'a mubtadi', maanake hadithi upo na baadhi ya ulama wamesahihisha. Na kama mtu anasema mimi sisali, simkatazi, lakini useme haifai, haramu, uzushi moja kwa moja. Unasema haramu uzushi, jinsi wewe umesoma katika washekh fulani, angalia upande wa pili. Mara nyingi nasema mimi usiwe kama fundi saa. Unajua fundi saa kazi yake ni nafunga macho naangalia, wewe angalia, funga, angalia hapa. Sio Waislamu. Haya, naam, Allah
Na swali lingine la nne, nitaka kuuliza shehe unakaribia, utafunga na wewe
salam.
Utaratibu wa kulipa swala kwa mgonjwa ambaye alikuwa kwenye koma pengine miezi 3.
Naam.
Swali
Mgonjwa ambaye alikuwa kwenye koma miezi koma, yani hana fahamu.
Koma koma, amepoteza fahamu.
alikuwa amezimia.
miezi 3, miezi 4, atazilipaje hizo swala?
Mtu yoyote alikuwa amezimia, ameingia koma, sala kwake hawezi kulipa. Kwa nini? Sharti ya sala mtu akili yake iko upo. Kama mtu mandazimu, kapata mandazimu miaka 2, baadaye amepona, hawezi kulipa ile somo na sala. Kwa nini? Sharti ya ibada wewe una
Akili timamu
hata niseme wazee wengine wako nyumbani wanaumwa, ambao fahamu yao mara nyingine kumkumbu inapotea. Unaangalia fahamu yao inapotea asilimia ngapi? Kama asilimia 80 70 huko, huyu lazima afunge. Kama hawezi mlipie chakula kila siku. Umeelewa vizuri? Lakini kama asilimia 80 kumbukumbu yake ni inapotea, huyu sala kwake sio lazima, wala somo sio lazima.
potea.
Lianna al-aqlu huwa manatu taklif. Naam, tafsir Sheikh.
Kwa sababu akili ndiyo chombo cha wewe kukalifishwa na sheria ya kuamrishwa kheri na shari na kuandikiwa thawabu na dhambi. Sasa ile akili ambacho ndio chombo chenyewe cha kujitambua hauna, huyu mzee ambao 80% ameshapoteza fahamu, huyu hakalifishi na sheria.
Sasa na huyo yuko katika kupoteza fahamu hospitali, kwa hana fahamu kabisa. Sio kapata fahamu anaanza sala pale pale. Mbona dini nyepesi. Mtume anasema inna Allah rafa'a an ummati alqalama an thalath. Mungu
Ameondosha kuandikia watu thawabu na dhambi kwa watu watatu:
asabi hatta yablugh,
mtoto mchanga mpaka hadi afike kubale,
an-naim hatta yastayqidh,
aliyelala mpaka aamke,
al-majnun hatta yafiq.
na mwendawazimu mpaka apate akili.
Sasa haidaiwi somo. Naam, au sala. Naam.
Karibu swali la mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Swali langu shekhe, mimi naishi na baba mkwe wangu, mashallah ana nguvu, lakini yeye hataki kusali na wala hataki kufunga. Kila tukigusia anatoa nudhuru ambazo kumwambia sheria haelewi. Sasa inaonekana hata ujana wake pia hakuwa akiswali wala kufunga, mtihani. Sasa swali langu mimi ni kuwa kama hivi tunaishi naye na tunatakiwa sasa kutoa zakatul fitri, maana kimuona watolee watu wangu wote, huyu natakiwa naye nimtolee au nimwache? Ndio swali langu.
Alhamdulillah, huyu mzee wako huyu ambaye hasali wala hafungi, anatoa udhuru ambaye sio udhuru ya kimsingi katika Uislamu. Zakatul fitri huwezi kumtoa kwake. Kwa nini? Kwanza kabla kufika zakatul fitri, yeye Muislamu katika hadhira mipaka ya Waislamu yupo au yuko nje? Kama tumethibitisha yuko ndani, mlipie. Kama tumethibitisha yuko nje, usimlipie. Sio umeelewa vizuri? Sasa yeye akili yake yuko sawa mia mia. Kama nauliza sala kwa nini, anasema nini?
Nasema kwamba hoja anayotoa
Kama kumleta mtu amelimishe,
ameelimisha sana, lakini bado
sio mazingira yake, ameishi mazingira gani yeye wakati mdogo?
kwa sababu baba mkwe wangu
Hajui Juma aliwahi kuishika
Wallahi nitakiwa ni awape watu nasaha sana. Kama anakataa inadi, hataki kabisa. Na mambo mengine anafanya kama kawaida, sio anaenda anafunga safari, anaenda hivi.
anaweza kutembea mpaka Kariakoo.
Huyu bana kama akili yake haina shoti, huyu ni kafiri kabisa. Manake anafanya inadi. Ulama wamekhtalifiana kama acha sala anajua anajuta, lakini uvivu anakwambia kweli bana hii kidogo, anasema bado hajatoka katika Uislamu bado, lakini yuko katika
kwa ukingoni.
kingoni, lakini hajatoka kabisa. Wengine wanasema ni kafiri, lakini huyu hakuna khilafu, kama akili yake timamu na nguvu anaye, anatembea mpaka hapa Kariakoo, yuko fiti, alafu hataki sala, huyu ni kafiri, usimlipie huyu, usimlipie kabisa. Tumwambie Allah Taala ampe hidayah. Naam.
Swali la mwisho inshallah.
Ndugu zangu wa Kiislamu, asalamu alaykum.
Asalamu.
Mwalimu wangu, na swali moja.
Naam.
Nina mke mmoja, lakini pembeni kuna mchumba anachumbia pembeni. Malengo yangu baada ya mwezi wa Ramadhani muoe. Je, ninastahili kumpelekea huduma kama mchumba au nitakuwa nakosea?
Swali limeshasikika.
Tafadhali. Tafadhali. Alhamdulillah, kama mtu amechumba binti takumwoa na hana ilaka naye, basi anasubiri afunga ndoa, baadaye akutana naye. Mara nyingine na mchumba lakini anatembea naye, hii sio Uislamu, sio sahihi. Anasema tunaonjana onjana kwanza, kwani ubabu hii?
Hii sio sahihi, tabia ya magharibi, sio tabia ya Uislamu kabisa. Sasa kama huyu umemchumba ile makhtuba hii na nataka kumwoba Ramadhani, umpelekee huduma kama kawaida, kama yeye maskini, haina shida, isipokuwa sheria anaangalia hapa, namba one, huduma unakamilisha au mambo yanaenda kule kuliko. Kama hapa una pungufu na huyu bado sio mke wako rasmi, upata dhambi. Na kama hao wako vizuri, yani huduma yao, chakula yao tutakuwa namba vizuri, na huyu anastahiki maskini, peleka huduma, hamna kitu, hamna shida. Hata mtu jirani yako sio Muislamu, mpelekee kitu kama maskini, sheria imekubali, bali dini yetu imekubali. Yani kama hata nyama unamhurumia, Allah atakuhurumia. Sasa hii hamna shida, isipokuwa tu yani gharama ya hii budget ya hapa unapeleka kule, hii haikubaliki. Naam.
Yaani umemwelewa Sheikh? Hili ni swali kwa wote jamani, kwamba sio huku nyumbani kwako ambako ndo umefunga ndoa na mkeo wa halali unampunguzia matumizi alafu unapeleka kule kwa huyo mchumba. Hapana, hakikisha hapa nyumbani kwako unakamilisha na unatimiza, na yule akawa kweli ana haja, kama ana familia yake namhudumia, subiri siku utakapofunga ndoa ndio utamhudumia, sio unaanza kuhudumia sasa hivi.
اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرق تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم إنا برينا من حولنا وقوتنا وتجانا إلى حولك وقوتك، أعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهداية يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام. صلى اللهم على محمد وعلى آله.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.